Mahakama ya rufani imekataa kuondoa hukumu ya kifungo cha miezi 6 gerezani dhidi ya kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli hadi rufaa iliyowasilishwa mahakamani itakaposikilizwa na kuamuliwa.
Mtazamaji, juhudi za mawakili wa Masengeli za kulitaka jopo la majaji watatu wakiongozwa na Gatembu Kairu kuondolea mbali hukumu hiyo ya kifungo hicho kinachotarajiwa kuanza siku ya Ijumaa hazikufua dafu. Hii ni baada ya majaji hao kuagiza kwamba kesi hiyo isikilizwe mahakamani juma lijalo.
Katika kile kinachoonekana kumweka mashakani kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli, mahakama ya rufaa imekataa kusitisha hukumu yake ikisubiri kusikilizwa kwa rufaa ambayo inapinga uamuzi wa jaji mkuu Lawrence Mugambi wa kumpa kifungo cha miezi 6 gerezani kwa kukaidi na kupuuza maagizo ya mahakama. Masengeli katika rufaa yake aliyoiwasilisha katika mahakama hiyo ya rufaa alidai kuwa alilengwa isivyostahili na kwamba mahakama ilimhukumu bila kumsikiliza. Huku rufaa mbili zikiwasilishwa, moja ikiwasilishwa na Masengeli na nyingine ikiwasilishwa na mwanasheria mkuu. Chama cha wanasheria humu nchini kiliwaambia majaji wa mahakama hiyo kuwa hawako tayari kuendelea na kesi hiyo kutokana na rufaa iliyowasilishwa kuchelewa na Masengeli. Jaribio la mawakili wake wakiongozwa na Cecil Miller na Steve Ogolla la kusema kuwa rufaa zote mbili zisikizwe sawa na zinafaa kusikilizwa kwa pamoja siku ya Jumatano hazikuzaa matunda. Majaji Gatembu Kairu, Aggrey Muchelule na Weldon Korir wameipa chama hicho cha wanasheria humu nchini siku 2 kujibu ombi la pili lililowasilishwa na Masengeli na kusema kesi itasikilizwa wiki ijayo. Huku mahakama ya rufaa ikiagiza kwamba kesi ya kaimu inspekta jenerali wa polisi isikizwe wiki ijayo. Je, ni mbinu gani anaweza kutumia ili kukwepa kufungwa siku ya Ijumaa? Huku hukumu ya Masengeli ikitarajiwa kutekelezwa siku ya Ijumaa iwapo atashindwa kufika mahakamani, wataalamu wa sheria wameonya kuwa haiwezekani kukata rufaa dhidi ya kupuuza na kukaidi maagizo ya mahakama.
For the first time, let us set the record straight that let Mr. Masengeli serve his sentence so that any other officer, and those ones probably who are fired or who are intending to do so, should learn from it. If Mr. Masengeli was an ordinary Kenyan, he could be in prison today.
Daktari John Khaminwa asema kukataa waziwazi kufika mahakamani mara 7 kumemtia Masengeli mashakani.
The Inspector General should have been advised to appear before the court and give his version of the story of what has happened. But for him to deliberately refuse to obey the orders made by the court, that must be condemned.
Huku muda ukiyoyoma na fursa zake za kujitetea zikiwa finyu, Masengeli atalazimika kufika mahakamani yeye binafsi.
The only option available to him, let him run to the nearest prison system. Masengeli is a Kenyan, like any other. He uses public resources. Secondly, we do not have two sets of laws in this country, regardless of the position he occupies. Their work is to set an example. In lieu of that development and his counsels, we advise them that let him be taken to the nearest prison facility.
Hatua hiyo inajiri huku mlalamishi Charles Mugane akiwasilisha ombi la kutaka Masengeli atangaze kuwa hawezi kuhudumu katika afisi ya umma kwa kukiuka kipengele cha 6 cha katiba na sheria ya uongozi na uadilifu. Ruth Wamboi, Darubini.